Mtume anasema man mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahida, yoyote mwenye kufa hali ya kuwa anawapenda Ahlul Bait anakufa kifo cha ushahidi, anakufa kifo cha ushujaa. Ala man mata ala hubbi ali Muhammadin mata maghfuran la. Virozo na maajabu. Wanyamwezi mpo? Yoyote mwenye kufa akiwa anawapenda Ahlul Bait alu Muhammad mata maghfuran la, mtu huyo atakufa amesamehewa madhambi yake. Naomba salawatu Wanyamwezi. Man mata ala hubbi ali Muhammadin mata mustakmila al-iman. La ilaha illa Allah. Mwenye kufa hali ya kuwa anawapenda familia ya Mtume Muhammad atakufa akiwa na imani iliyokamilika. Sikiliza virozo na maajabu. Man mata ala hubbi ali Muhammadin basharahu malakul mauti bil janna thumma munkarun wa nakir. Yoyote mwenye kufa hali ya kuwa anawapenda kizazi cha Mtume, malakul maut wakati akimtoa roho yake atampa habari za furaha. Roho inatolewa, basharahu malakul mauti bil janna. Malakul mauti anakutoa roho, anakupa habari za pepo. Unaiona pepo, unaona unapokwenda, unaona nyumba ya dhahabu unayokwenda. Huku malakul mauti amekujia na sio sura ya kutisha, la, sura ya mtu mwema, na roho yako anaitoa pole pole kwa raha, kwa raha, kwa utulivu. Amirul Mu'minin yuko hapa anakuangalia, Fatimatu Zahra yuko hapa, Hasanul Mujtaba, Husainu Shahid, wote wamekuzunguka. Man mata ala hubbi ali Muhammadin basharahu malakul maut bil janna thumma munkarun wa nakir. Wanakubashiria pepo na munkarun wa nakir, wale walioko pale kaburini ambao wana maswali magumu, watakao kuuliza marabbuk, bwana wako ni nani? Na shetani amekusimamia pale Ibilisi. Usipokuwa makini na madhubuti, utamuonyesha Ibilisi kwamba ndiyo bwana wako. Mtume amesimama pale, unaulizwa man nabiyuka, utashindwa kujibu. Man imamuk, yupo pale Ali ibn Abi Talib, utashindwa kumuishiria. Ala man mata ala hubbi ali Muhammadin basharahu malakul mauti bil janna thumma munkarun wa nakir. Angalia mapenzi haya yaliyokuwepo kwa watu waliowapenda Ahlul Bait.